Wengi wa mashabiki ambao hujitokeza kupata taswira kamili ya mbio za magari humu nchini hutarajia msisimko wa hali ya juu na mahanjam ya aina yake kutoka kwa madereva hao, lakini wengine huenda na malengo tofauti. Hapo jana basi kulikuwa na visa kadhaa vya utovu wa nidhamu kutoka kwa mashabiki, na baadhi yao waliweza kujeruhiwa vibaya na hata wengine kuweza kutiwa nguvuni na maafisa wa polisi. Kwenye raundi ya mbili ya mbio za magari humu nchini, dereva Ian Duncan naye alilazimika kuyaga mashindano hayo baada ya ajali mbaya pale alipogongana nayo ambulensi.
Raundi ya pili ya mbio za magari humu nchini ilikuwa ni fursa ya wakazi wa Nyeri kuonyesha makali ya madereva wanaowaenzi kwenye mashindano hayo, lakini wengi wa mashabiki walikuwa na mipango tofauti. Shabiki huyu alihisi ya kwamba ni wakati mwafaka wa kuonyesha umahiri wake akitumia gari anayoitumia na familia yake aina ya Mitsubishi Lancer. Shabiki huyo ambaye bila shaka alikuwa ni mlevi alipewa adhabu na kutiwa nguvuni na maafisa wa polisi. Mashabiki wawili Samprit Patni naye Karim Rajam nusura wapoteza maisha yao wakati shabiki mmoja alipoteza mwelekeo wa gari lake na kuwagonga. Wote wanaendelea kupata nafuu katika hospitali ya Aga Khan. Mwingine aliyenusurika kifo ni dereva Ian Duncan aliyegongana nayo ambulensi.
Not a great win because Ian had an accident. Lots of cars, lots of spectators. I know everyone was here to enjoy, but it's becoming dangerous.
Personally think, unfortunately, they were not, the organizers not on the ball to get police out there and have the local awareness. People had no idea there was rallies that are going on, and we've had that unfortunate incident of Ian Duncan as well, and it was something that can be avoided.
Mashabiki wengi pia wamerejelea mtindo wa vileo wakati wa mashindano hayo. Hata hivyo, maafisa wa shirikisho la magari humu nchini KMSF wana mipango ya kulainisha mashindano hayo siku za usoni. Nicholas Mudimba, KTN Michezo.